Tulipata uhuru nchi hii ikiwa ni mkusanyiko wa watu wa aina mbalimbali, na walifanya kazi kubwa mwanzoni ya kujenga taifa. Wakaondoa kila aina ya ubaguzi iliyokuwapo, mambo ya ukabila wakaondoa na uchifu, mambo ya ubaguzi wa dini yakaondolewa, ubaguzi wa rangi ukaondolewa. Wakaamua kwamba tuwe na lugha ya kutuunganisha, kuchukua Kiswahili kwamba ndio itakuwa lugha ya taifa. Na hayo waliofanya ndio imeifanya Tanzania imekuwa taifa. Amani tulionayo kwa miaka yote hii 60 ilikuwa ndio kitu cha kwanza. Wakati tunapata uhuru, naambiwa tulikuwa na wahandisi wawili, graduates walikuwa kama 12 nchi nzima. Shule zilikuwa chache, lakini ukiona sasa hivi kila kijiji kina shule ya msingi na vingine vina zaidi ya shule moja. Kila kata ina shule ya secondary. Tuna universities nyingi, nadhani zaidi ya 30. Wanaomaliza masomo kwenye vyuo vikuu ni wengi. Sasa hivi watu wengi wanajua kusoma na kuandika. Kama tutakwenda hivi kuja kufika miaka 10, 20, unaweza kukuta kila mwananchi wa Tanzania anaweza kusoma na kuandika. Kwa upande wa afya nako tumepiga hatua sana. Hospitali zilikuwa chache na nyingi zilikuwa za mashirika binafsi, lakini sasa hivi huduma za afya zimepanuka sana. Hospitali kubwa zipo sasa zinaanza kutoa matibabu ya hali ya juu. Itabidi tuongeze zaidi miundombinu, tuongeze wataalamu, tuongeze vifaa tiba, lakini ni hatua kubwa imepigwa. Kwa upande wa maskini, kiwango cha ufukara kimepungua. Wananchi wengi na hasa vijijini kuinua kilimo bado na hali yao haijabadilika sana. Lakini hata mijini kuna vijana wengi sana hawana kazi. Nao maisha ni magumu. Ni maskini. Katiba ni sheria kama sheria nyingine, huwa zinabadilika kufuatana na nyakati zinavyobadilika. Kwa sasa hivi, kwa hali ilivyo, hatuwezi kuwa na kura ya maoni kwa sasa hivi, kwa sababu kura ya maoni ni kama uchaguzi, ni lazima kwenda kwa wananchi, lakini tuna korona, hatuwezi kukusanya watu kwa kufanya hivyo. Pili, tuko katika kipindi kigumu, korona imeleta madhara, hakuna fedha za kutosha kufanya kura ya maoni. Ule msingi ambao waliujenga wa nchi hii kuwa na umoja, kuleta muungano, mimi nadhani hiyo bado ipo. Tunataka maendeleo ya usawa kwa wote, na hasa ile ninalosema kwa upande wa maskini, sio rahisi kumuondoa mkulima mdogo mdogo. Ukiona zao la pamba linapolimwa, huna mahali ambapo unaweza kusema ukawa na pamba kubwa, shamba kubwa sana la pamba, ni hawa wadogo wadogo. Kahawa hivyo hivyo, chai hivyo hivyo. Kwa hiyo ili taifa liendelee, lazima kuwe na commitment. Ujue ukiwa katika uongozi usifikiri ni starehe. Kuongoza ni kazi, kuonyesha njia.